Haleluya. Bwana awabariki sana. Tunaanza ibada yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu ametulinda wote, tumefika na tutasimama. Tafungua Biblia zetu ndani ya Zaburi 121, 121 sana. Zaburi 121. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata uacha mguu wako usogezwe, akulindaye hata sinzia, naam, hata sinzia wala hata lala. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ili wote sasa tuende tumwombe Mungu. Umesikia, yeye ndiye msaada wetu, tena yeye ndiye mlinzi wetu. Tumwombe Bwana, tumshukuru kwa vile ametulinda usiku wa leo na pia katika wiki nzima. Tuombe Bwana. Mungu Baba yetu, jina lako ni Bwana Yesu Kristo. Mwokozi, tumekusanyika katika jina hili, na ulisema mahali popote mkusanyikapo kwa jina langu, mimi Mungu nitakuwa katikati yenu. Nasi Mungu, tazama, tumekusanyika ni kwa jina hilo. Mwokozi, tumekuja tukiwa wenye mahitaji mengi. Hitaji moja tu ambalo tunahitaji Bwana ukidhi kwa ajili yetu, sema nasi asubuhi ya leo. Umetukusanya hapa ni kwa sababu uko na cha kutuambia. Kwa hivyo Bwana, tumeandaa mioyo yetu, njoo mwenyewe Bwana, tenda ishara katikati yetu. Kwa mamlaka na uwezo ulizonipa, ninakuja kufunga nguvu zote za giza. Pepo wote ambao wameingia hapa washindwe kwa jina la Yesu. Peke yako Mungu, shuka, teka nyara kila nafsi ambayo imeingia hapa, na unene nasi Bwana, nena na kila mmoja wetu. Baba mwenyewe uanze pamoja nasi, mwenyewe umalize pamoja nasi. Shusha upako wa neno lako, nena na kupitia mtumishi wako, tukuone wewe peke yako ukitenda. Walio wagonjwa ambao wameingia hapo warudi wakiwa wamepona, walio ambao wameingia hapo wakiwa na matatizo, Mungu fanya kwamba warudi matatizo yao yakiwa yamepata jibu.
Asante Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu, huwezi kushindwa. Tunaamini Bwana, hili ni kanisa lako, ni wewe umelianza mahali hapa. Njoo sasa utende pamoja nasi. Ulisema utatenda kazi pamoja na wafanyakazi wako Mungu, na idhihirike siku ya leo. Ndio sababu tunahitaji upako wa neno lako Mungu upate kutufunza sisi wote Bwana, maana ulisema neno lako ni kweli, na neno lako Bwana ndilo tunalolihitaji katika asubuhi ya leo. Wapendwa wote ambao wameshindwa kufika Mungu, pengine kwa sababu ya magonjwa, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, uwashughulikie Mungu. Tunakumbuka mpendwa wetu Baseme, Bwana naomba umtie nguvu, ondoa maumivu yote yanayomsumbua Bwana Yesu. Wapendwa wengine ambao wanasumbuliwa nao vile vile tunawakabidhi mikononi mwako, nenda ukawaguse, watie nguvu, waongoze Bwana na uwatawale. Huwa Bwana wa kwanza, mfalme na wa kwanza pia wa mwisho katika ibada yetu hii. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Tunaenda tukae. Kwaya sasa itatuongoza katika wimbo wa sifa. Kisha wimbo wa sifa, kwaya pia itatuongoza katika wimbo wa kutoa sadaka.
We give you the glory, Lord. Umekuwa mwaminifu wiki mzima, tumekuja kukuambia ni asante kwa yale umetutendea. Wacha utukufu kurudie Mungu. Oh, Jesus, you are worthy to be praised. We have come here, Lord, to worship you. Hallelujah. Oh, we give you glory. We give you glory and honor. We give you glory. Oh, we give you glory. We give you glory and honor. Jesus, we give you the honor. Hallelujah. Oh, we give you glory, our Father. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory. Oh, we give you glory, our Savior. We give you glory and honor. We give you glory. We give you glory. Oh, twakupa sifa Baba yetu.
Amen, amen. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Unaweza kukaa. Na sasa ni muda mzuri sana kwaya ituletee sasa wimbo wa kukaribisha yeyote ambaye kuna kidogo cha kutolea Bwana, ni muda huu.
Hakika tumekuwa na muda mzuri sana sana kwa kweli. Nakumbuka kwaya walipotutembeza haraka sana, nikasema hapa sasa baridi inaisha. Bwana awabariki sana kwaya. Mungu awabariki kwa kweli, kazi inaenda vizuri, ama sio kanisa? Bwana apewe sifa sana. Nimefurahi kwa kweli. Hata tulipoingia kwenye kipindi cha kuabudu, niliona watu humu walianza kwenda, kasema hapa sasa upako umekuja, na twende na huo upako wakati tunasikiliza neno la Bwana. Ni muda mzuri sana wa kusikiliza neno la Mungu, na hiki ndio kipindi ama sehemu nzuri na muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Tujiandae kupokea neno. Basi namkaribisha mtumishi wa Mungu ndugu Salomo, ni hata tupakulia neno. Karibu sana mtumishi, na Bwana atubariki wote.
Amen.
Niwatakie mlo mwema.
Haleluya. Nami nawasalimu kwa furaha kubwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki nyote ambao mmefika na impendeze kumpa kila mmoja sawasawa na hitaji ya moyo wake. Unajua hapa njo kwetu, kwa sababu hapa si kwa mwanadamu, lakini hapa ni kwa Mungu, na Mungu ni baba yetu, nasi ni wana na binti zake. Manake hapa njo kwetu. Kila yeyote anayempenda Yesu Kristo wakati anafika hapa anapaswa jisikia iko kwao. Hakika tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo anatupatia mbele ya uwepo wake. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hivi mpokee salamu za mchungaji wetu ndugu Abelard, alisema tuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Una neno? Mbele ya kuingia katika neno yetu ya asubuhi ya leo, ningependa kwanza niambie kanisa, mnajua jinsi mzee wetu amesafiri kidogo. Sasa jinsi mimi nina wakati kabisa, nitakuwa nakuja hapa kila siku kuanzia saa 7. Kama kuna mtu ambaye ana maswali kuhusu neno la Mungu, na mtu ambaye anahitaji maombi, nitakuwa ninafika hapa kila siku kuanzia saa 7 kama Mungu anaruhusu, kwa sababu Mungu ametuweka kwa ajili ya kutumikia taifa lake. Jambo la pili, najua neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anakaa katikati ya sifa ya watu wake. Kama Mungu anatutendea mema, kama Mungu anajibu maombi yetu, anatatua shida zetu, Mungu ni vizuri kuwa tunamrudishia shukrani, na wakati tunatoa shukrani kwa makubwa ambayo Mungu ametutendea, shukrani yako ama ushuhuda wako unaweza ukamjenga mtu mwingine ambaye naye ana shida kama yako, ambaye ameomba na ameanza kuzani ya kuwa Mungu hamusikii tena, ameanza kuzani ya kuwa Mungu hajibu tena maombi. Lakini wakati unafika mbele ya watakatifu na kusema ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na shida fulani na Mungu akanitendea maajabu, yule ambaye ana shida kama yako mahali aliko na anasikia anahimizwa katika safari, anasema kumbe Mungu angali anajibu, basi nami ninaendelea kuomba. Lakini tunapaswa kuifanya katika utaratibu. Mnajua neno la Mungu linasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Hivi kama una ushuhuda yako, una shukrani, wala hata unahitaji, unataka kanisa nzima likutolee ombi kwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Mathayo mlango wa 18 ya kuwa watu wawili hapa duniani wakipatana kuomba kitu fulani watakipewa na Baba aliye mbinguni. Wakati ombi inakuwa ya watu wengi, inakuwa na nguvu zaidi kuliko ombi ya mtu mmoja.
Kama unahitaji tukukumbuke katika ombi hapa kanisani, unaandika tu kwenye karatasi, unatupatia, tutasoma na kuomba kanisa lote lipate kukumbuka katika maombi. Na vile vile kama una shukrani, unaweza andika kwenye karatasi, unasema namshukuru Mungu ambaye alinitendea jambo fulani. Ama kama unataka kushuhudia kwa kinywa, ni vizuri unafika mbele ya wakati, tunazungumza, tunasikia ushuhuda wako. Kwa hiyo tunaepuka, najua tunaepuka kanisani kusiletwe mambo ambayo hayapaswi kuletwa kanisani. Nakumbuka nilisikia ushuhuda mmoja ya kwamba kuna mama mmoja ambaye aliomba ushuhuda kanisani, basi wakampa nafasi ashuhudie. Mchungaji alikuwa hajui ni nini atasema. Mama akasema, namshukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa kabisa, nimeteswa siku nyingi, naenda kwa hospitali imeshindikana, naenda kwa mapasta waniombee imeshindikana, lakini wakati nilienda kwa waganga nikapokea uponyaji. Nikusema wakati nilienda kwa wafumu nikapona kule, hasa mimi namshukuru Mungu. Pasta akashtuka kwenye alikuwa, akasema ona ushuhuda ambao mama analeta kanisani. Ndio kwa maana ni vizuri kama mtu ana ushuhuda, ni vizuri unafika mbele, tunasikia kwanza ushuhuda yako kabla haijaletwa kanisani. Sasa kuna dada ambaye aliomba kusema atashuhudia, ninapenda tutazungumza kwanza, kisha tutampa wakati siku ijayo. Sasa kuna onyo moja ambayo nilitaka tuonyane. Mtumishi wa Mungu ndugu yetu Ewald Frank ni ndugu ambaye anaishi huko Ujerumani. Kuna onyo ambayo alitupatia katika kitabu chake kinachoitwa Wakati ni Karibu, Le Temps est Proche, kwenye ukurasa wake wa 16. Ninataka hiyo onyo tuichangie pamoja, kwa sababu sote ni kanisa la Mungu na huduma zimewekwa kwa kujenga kanisa la Mungu, kwa kuhimiza watoto wa Mungu. Hivi tutasoma na waomba kabisa muwe makini, msikilize hii onyo ambayo mtumishi wa Mungu ametupatia, kwa sababu mnajua ratiba yetu hapa. Tunafika hapa kila siku ya Jumatano wala mercredi kuanzia saa 11 hadi saa 1 kwa ajili ya maombi. Tunafika hapa siku ya Ijumaa, yani vendredi, kuanzia saa 11 hadi saa 1 kwa ajili ya ibada ya kawaida. Tunamshukuru Mungu na mahubiri inatolewa. Na siku ya Jumapili kama leo kuanzia saa 3 hadi saa 6 kwa ajili ya ibada ya kawaida. Lakini siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili kabisa watu wanakuja, tunasikia neno la Mungu. Wakati tunakuja kwa ibada na mahubiri inatolewa, Mungu ndo anasema nasi. Kisha nasi tunakuja kwa maombi kusemezana naye. Lakini imeonekana kama vile watu hawana bidii kabisa kwa kuja hiyo siku ya Jumatano wala mercredi kwa ajili ya maombi. Sasa ninapenda tu niwape hii onyo ya mtumishi wa Mungu ndugu Frank kuhusu maombi. Le temps est proche, page 16.
Wakati ni karibu.
Anatuambia hivi, anasoma kwanza andiko hapa juu. La parole de Dieu dit:
Anasema neno la Mungu linasema
soyez toujours joyeux,
muwe na furaha siku zote,
priez sans cesse,
ombeni pasipo kuacha,
rendez grâce en toutes choses,
shukuruni kwa kila jambo,
car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ.
kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo.
N'éteignez pas l'esprit,
Msizime roho
ne méprisez pas les prophéties,
wala msidharau maunabii, bali chunguzeni kila kitu, shikeni kilicho chema,
mais examinez toutes choses, retenez ce qui est bon, abstenez-vous de toute espèce de mal.
jiepusheni na kila aina ya ubaya.
1 Thessaloniciens chapitre 5,
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 22.
le verset 16 à 22. Njo andiko ambao tumesoma. Sasa Anatupa onyo hivi: le souffle même de notre âme
Pumzi hata ya nafsi yetu
est maintenu par la prière inspirée par l'Esprit.
imo katika maombi yanayopuliziwa na Roho.
Pumzi ya nafsi inashikwa ama inategemezwa na ombi inayopuliziwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama nafsi yako inaweza endelea kuwa hai, kama nafsi yako inaweza endelea kupumua, ni juu ya maombi. Wakati Mkristo anapuuzi maombi, nafsi yake anainyima pumzi. Wakati unapuuzi maombi, unanyima nafsi yako pumzi. Le souffle même de notre âme
Pumzi hata ya nafsi yetu
est maintenu par la prière inspirée par l'Esprit.
inashikiliwa na maombi yaliyopuliziwa na Roho.
Si des personnes ou une assemblée, nasema kama watu, manake kila mtu binafsi, kwa sababu kuna ombi ya kila mtu binafsi na vile vile kuna ombi ya kusanyiko lote.
Kama watu ama kusanyiko,
Sasa kama watu, kila mtu binafsi au kusanyiko lote, si des personnes ou une assemblée négligent la vie de prière,
kama watu ama kusanyiko la watu inadharau ama inazembea maombi ya maisha ya maombi,
ils sont coupés de la présence même du Dieu Tout-Puissant
hawa watu wanakatwa, wanazimwa kabisa, hawataona uwepo wa Mungu mwenye nguvu zote,
et se trouveront bientôt
na karibuni watajikuta
dans un état de tiédeur
katika hali ya uvuguvugu
et d'indifférence compassée.
na hali ya kutokujali.
Kama watu wanadharau maisha ya maombi au kusanyiko ikidharau maisha ya maombi, anasema watakatiliwa na uwepo wa Mungu na watajikuta katika hali ya uvuguvugu na ya kutokujali. Wakati tunadharau maisha ya maombi, kwa sababu hata kama tunapanga maombi siku ya Jumatano, lakini kila Mkristo nyumbani mwake anapaswa kuwa na wakati wa kumsogelea Mungu, si tu mbele ya kula ama mbele ya kulala, lakini kila Mkristo anapaswa kuwa na wakati wa kumsogelea Mungu. Mtumishi wa Mungu ndugu Branham anasema ya kuwa un chrétien affermi
Mkristo mwenyewe ameimarishwa
lit sa Bible chaque jour
anasomaka Biblia yake kila siku
et chaque jour il parle au Seigneur.
na kila siku anasemezanaka na Bwana Mungu.
Mkristo kila siku anasomaka Biblia yake na kila siku anasemezanaka na Bwana. Kila siku anapaswa kuzungumza na Mungu. Hiyo ndo maisha ya Kikristo. Sasa ndugu anatuonya, anatuambia kama watu ama kusanyiko wakidharau maisha ya maombi, watakatiliwa na uwepo wa Mungu na watajikuta katika maisha ya uvuguvugu na ya kutokujali. Tunakuwa tu tunakuja, neno la Mungu linahubiriwa, tunashangilia, tunasema amina, tunafurahi, lakini tulipotoka tunaacha yote tuliyosikia hapa, huko nje tunaenda kuishi kama vile wengine. Kwa sababu gani? Hatuna maisha ya maombi. Nous garderons peut-être
Pengine tutakuwa hatuna hali,
les formes extérieures de la piété,
tutakuwa tu pengine na hali ya nje ya utaua,
mais en réalité, nous nous serons coupés de la ligne de vie
lakini kiukweli tutakuwa tumejikata kwa ile mstari wa maisha
qui nous met en connexion avec Dieu.
yenye kutuunganisha na Mungu.
Tunaweza chunga tu hali ya nje ya utawa. Wakati wanakuona na Biblia yako wanasema ah, jambo ndugu. Wakati wanakuona dada umevaa nguo ndefu wanasema ah, jambo dada, Mungu akubariki. Lakini kwa kweli una hali ya nje tu ya utawa, lakini umo ndani umekatiliwa na hiyo singa, hiyo kistari ya uzima inayokupatia ushirika na Mungu. Frère Branham disait, vous pouvez chanter trop, vous pouvez parler trop, vous pouvez crier
Ndugu Branham alikuwa akisema unaweza kuimba sana, unaweza kuongea sana, Unaweza kulalamika, unapaza sauti sana,
Mais vous ne pourrez jamais prier trop.
lakini huwezi kamwe kuomba sana.
Hakuna siku ambayo Mkristo atasema maombi ambayo nimeomba imetosha, lakini kila Mkristo siku zote anahitaji maombi. Hakuna siku ambayo utasema kabisa nimeomba sana, maombi imetosha, imeishia hapo. Hapana, kila siku tunahitaji maombi. Il s'écriait,
Alikuwa analalamika, anasema,
où sont ces réunions de prière qui duraient toute la nuit?
yako wapi yale mikusanyiko ya maombi ya usiku mzima?
Lakini sisi wakati tunakuja hatufanyi hapo usiku mzima, ni saa 2 tu, kuanzia saa 11 hadi saa 1, kila mtu anarudi nyumbani, saa 2 tu. Lakini yeye alikuwa anasema yale maombi ambayo alikuwa anafanya usiku mzima yako wapi? Kwa sababu watu wa zamani wakati walikuwa wanaingia katika maombi walikuwa wanaomba hadi mchana, hadi asubuhi inaonekana, hadi jua inaamka, ndio wanaacha maombi. Lakini sisi na saa 2 tu inatushinda. Kama kweli unaweza sema shule imekufunga, kazi imekufunga, je, unapataka basi wakati nyumbani ya kuomba peke yako? Kwa sababu Mkristo bila maombi haiko katika Biblia. Ndugu anatuambia, si Jésus-Christ,
Kama Yesu Kristo
le Fils de Dieu,
yule mwana wa Mungu
priait avec ferveur lorsqu'il était dans la chair,
alikuwa mwenye kuomba sana tena kwa bidii alipokuwa katika hali ya mwili,
combien plus devrions-nous chercher la face de Dieu
mara ngapi sisi tulipaswa kutafuta kila wakati kwa bidii uso wa Mungu
et apporter nos manquements et nos besoins devant lui?
na kuleta mahitaji yetu na mapungufu yetu mbele zake?
Kama Yesu Kristo, yeye ambaye alikuwa Mungu, alikuwa anaomba kwa bidii, alikuwa anaomba kila siku, alikuwa anapanda kwa mlima usiku mzima, iko naomba. Mara ngapi sisi wanadamu, sisi ambao tuna mili mizaifu, sisi ambao mili yetu inaambatana na dhambi upesi, sisi ambao shetani anachezea upesi, kwa sababu wapendwa, shetani si mpiganaji vita wa jana. Shetani ni mpiganaji wa zamani. Alianza kupigana vita kwanza hakuanzia duniani, alianza vita mbinguni na akatongoza 1/3 ya malaika. Wao ndo leo tunaita mapepo. Vita yake haikuishia mbinguni, akashuka duniani akapiganisha wanadamu kuanzia bustani ya Edeni. Kunapita miaka 6,000 na zaidi tangu shetani alianza vita. Shetani ni mpiganaji vita wa zamani. Hasa kama we Mkristo unapuuzi maisha ya maombi, unazania utamshinda shetani sijui kwa njia gani? Shetani si mpiganaji wa jana, anazoea vita. Kama aliweza kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema akamnyangua, akamweka kwenye mnara, akamuonesha mji, akamwambia kama unaniabudu nitakupa yote. Shetani anamnyangua Bwana Yesu Kristo kusudi amjaribu. Hasa wewe ni namna gani? Na wewe unaweza kujaribiwa, lakini neno la Mungu linatuambia tuombe na tukeshe ili tusije tukaanguke majaribuni. Sasa msemo wa mwisho anatuambia hivi: tout mouvement de réveil
Kila kundi cha uamsho
a eu ses réunions de prière.
kilikuwa na kuwa na makusanyo ama mikutano ya maombi,
Et ce dernier mouvement de réveil en date,
na hiki kikundi cha mwisho hiki cha uamsho cha leo,
manake hii uamsho tunayo, hii uamsho ya ujumbe ya wakati wa mwisho, hii uamsho ya ujumbe ya kutayarisha bibi harusi kwa kunyakuliwa. Ce dernier mouvement de réveil en date
huu uamsho wa mwisho huu wa kunyakuliwa,
ne portera pas des fruits sans les réunions de prière.
uamsho huu hautazaa matunda pasipo mikutano ya maombi.
Kama makundi yote ya uamsho Wakati wa Luther, kwa sababu mnajua kanisa Katolika iliingiza mambo ya kuabudu sanamu, iliingiza yale mambo, lakini Luther akatoka akasema hapana, msiwe mnauza uokovu, msiwe mnauza msamaha wa dhambi, kwa kuwa neno la Mungu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Luther akatoka na uamsho, sijui nyuma yake kukakuja Calvin na wengine na Wesley na wengine na watu wa Pentekoste, kusudi karama zirudie katika kanisa. Wale wote kama tunasema kwa ajili yao, kama historia ya kanisa inasema kwa ajili yao, ni kwa sababu walikuwa na mikutano ya maombi. Na sisi ili uamsho wetu uzae matunda, inatubidi tuwe na mikutano yetu ya maombi, mahali ambapo tunakutana, tunaliita jina la Bwana, tunamuita Mungu, tunatoka hapa na tumevikwa nguvu za Mungu. Wakati tunafika barabarani, mapepo zinatuona, zinatukimbia. Kwa sababu wakati mtu anaingia katika uwepo wa Mungu, unatoka humo na umevikwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Unajua habari za Musa nabii, wakati alikuwa anaingia katika hema ya makutano, katika pahali patakatifu, Musa alikuwa anatoka, Biblia inasema na uso wake unang'aa, anakuja na amevaa utukufu wa Mungu. Hata Musa anajifunika kitambaa ili watu wasimwabudu, kwa sababu alikuwa anamulika utukufu wa Mungu. Wakati unaingia katika uwepo wa Mungu, wakati unaingia kwa maombi, unamkaribia Mungu, Mungu anakuvika na nguvu za Roho Mtakatifu, na mapepo hayatakuchezea na shetani hatakuchezea.
Amen. Amen.
Pepo zitasikia jina lako zinakimbia. Ni hapo ndo nakumbuka wakati Wakristo kabisa walikuwa na nguvu. Mtu anashikwa na majini, mtu anashikwa na mapepo, wanaita Mkristo. Wakati tu Wakristo wanakaribia kwa nyumba, hawajaomba bado, pepo hizo zenyewe zinaanza lalamika, tunakimbia, tunatoka, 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 kwa sababu Wakristo wamekaribia tu, wamevikwa nguvu za Mungu. Sasa hizo nguvu tutazitosha wapi kama tunapuuzi maisha ya maombi? Unajua, tangu nilifika hapa nilikuwa nimeingia katika hii mikutano ya Jumatano, tulikuwa tu tunakusanyika watu nne, Pastor Adelard, ndugu Robert, ndugu Elia. Lakini hii siku ya Jumatano iliyopita kuna wadada wetu wawili ambao walikuja, tukakuwa pamoja nao katika maombi. Na wadada nao wakaingia kwa maombi, tukapitisha wakati mzuri, tukapitisha wakati mzuri wa maombi. Sasa tujue ya kuwa pumzi ya nafsi yetu inashikiliwa na maombi. Wakati tunapuuzi maombi, tunakatiliwa na uwepo wa Mungu, tunapoteza uwepo wa Mungu, tunapoteza nguvu za Mungu, na hapo ndo shetani anaweza akatuchezea. Basi Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Basi tutasimama ili tusome neno la Mungu, tuingie katika mada yetu ya asubuhi ya leo. Tunasoma katika kitabu cha Luka, Luka mlango wake wa 19 mstari wa 41 hadi 44. Luc chapitre 19 verset 41 à 44. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit:
Yesu alipokaribia huo mji, aliuona akaulilia na kusema,
Si toi aussi au moins, en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, mais maintenant elles sont cachées à tes yeux.
laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront de tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts.
Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote.
Ils te détruiront, toi et tes enfants au milieu de toi, et ils ne laisseront pas en toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Amen.
Watakuangamiza wewe na kukuangusha chini, Na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kutembelewa kwako.
Mungu abariki usomo wa neno lake. Mnaweza keti.
Amen.
Wapendwa, asubuhi ya leo ni hapa ndio tutatoa somo ambao tutaita kusema reconnaître le jour et son message.
Kutambua siku na ujumbe wake.
Na kama Mungu anaruhusu kabisa tutakawa hapa kwa sababu itakuwa mada ndefu, tutaendelea hata wiki zijazo, tutaendelea tuna hii mada kwa sababu kabisa itakuwa mada ndefu. Kutambua siku na ujumbe wake. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo, neno la Mungu linatuambia wakati alikaribia mji wa Yerusalemu, ni kama vile mtu anaweza tokea kwa milima, anaangalia Rongai huko chini, anaona Nairobi huko chini. Ndio hivyo Yesu naye alitokea kwa milima akaona Yerusalemu kwa mbali. Biblia inasema akalia juu yake, akasema, oh Yerusalema, laiti na wewe ungelijua kwa huu wakati ambao umepewa, ungelijua maneno yanayofaa salama yako, lakini sasa yamefichwa kwa macho yako. Na kwa sababu hiyo siku zitakuja ambapo maadui wako watakuzunguka, watawaua wewe na watoto wako. Kwa sababu gani? Yesu anasema kwa sababu hukutambua wakati au majira ya kutembelewa kwako. Wapendwa, katika kila kizazi ama katika kila wakati, Mungu anatembelea watu wake kwa kuwaletea ujumbe kwa ajili ya hiyo wakati. Kila mara wakati Mungu anataka kufanya kitu fulani duniani, kila mara wakati dhambi zinazidika duniani na Mungu anatafuta kuwahukumu watu, kwanza, kwa sababu neno la Mungu linamuita ya kuwa Mungu wetu ni muamuzi mwenye haki, na yeye kama vile muamuzi mwenye haki hawezi akahukumu watu kama hakuwaarifu kwanza. Kila mara wakati dhambi zinazidika, wakati watu wanamchukiza Mungu na Mungu anataka kuhukumu watu, na wala Mungu anataka kuadhibu watu, kwanza Mungu anawatumia ujumbe wa kuwaarifu, ili yule ambaye atasikia ujumbe wa wakati wake apate kuponyoka hiyo adhabu, na yule ambaye atakataa kusikia aangamie. Kila mara wapendwa, hata mwa huu wakati wetu, kwa sababu dhambi ambazo tuko tunaishi leo, dhambi ambazo tunaziona leo, dhambi ambazo zinatuzunguka leo ni kama dhambi ambazo zilifanyika kwa wakati wa Nuhu. Hata kwa huu wakati wa Nuhu, neno la Mungu linatuambia, ukisoma katika Mwanzo mlango wake wa 6, neno la Mungu linatuambia wakati watu walianza kuzidika duniani, na Bwana wetu Yesu Kristo alisema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwa mwana wa watu. Manake siku ambazo tunaishi zitafanana na hizo siku za Nuhu. Wakati wa Nuhu neno la Mungu linasema watu wakazidika duniani. Ni kama vile na leo watu wanazidika duniani. Hakujakuwa wakati ambao watu walifanya kampeni ya kupanga uzazi kama vile mwa huu wakati wetu. Ijapokuwa watu wanalalamika, wanaita fasi yote mpange uzazi, msizae sana, lakini ijapokuwa hiyo watu wanazidika duniani. Kuna nchi ambako wanaruhusu hata kutoa mimba kama unatafuta kuzaa zaidi ya hesabu ambayo serikali imepana. Wanaruhusu hata kutoa mimba, lakini ijapokuwa hiyo watu wanaendelea kuzidika. Biblia inasema wakati watu walizidika duniani na mabinti wakazaliwa kwao. Kuzaliwa kwa mabinti wengi nayo ni alama inayotuonyesha ya kuwa hakika tunaishi kama vile wakati wa Nuhu.
Leo kwenye dunia tuna watu mu Kiswahili wanaita bilioni, miliari, bilioni 7, 7 miliari. Lakini kwa wale watu bilioni 7, bilioni 5 ni wanawake na bilioni 2 tu ndo wanaume. Maana wanawake wamezidika sana kama vile ilikuwa wakati wa Nuhu. Sasa neno la Mungu linasema wakati wanawake walizidika, wanawake wakawa warembo. Si urembo wao wa kuzaliwa nao, lakini ni urembo ambao wanajitengenezea wao wenyewe. Na wakati wanawake walikuwa warembo, Biblia inasema ya kuwa wana wa Mungu wakaona ya kuwa binti za watu walikuwa warembo, na wakajitwalia wanawake. Biblia haisemi ya kuwa walioa, na ndo mapepo ambazo zinatawala leo. Mambo ya ndoa yamesahaulika. Ni kumkuta binti njiani, kuja tukae pamoja, hujui na baba yake, hujui na kwao, kuja tu tukae pamoja. Ndo dhambi ambazo zilifanyika wakati wa Nuhu. Na neno la Mungu linasema ya kuwa ni baba ndo anamuowesha binti wake. Lakini watu wa wakati wa Nuhu walikataa hiyo neno la Mungu, wakajitwalia wanawake. Na wakati walijitwalia wenyewe wanawake, Biblia inasema watu wakazaliwa, ukaidi ukazidika kudunia, watu wakakuwa wabaya, kama vile leo watu tena ni wabaya kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Lakini Mungu wakati aliona watu wamekuwa wabaya, mawazo yao imegeukia mabaya, akili zao zinageukia dhambi tu kila mara, Mungu, Biblia inasema Mungu akajuta kwa sababu gani alimuumba mwanadamu, na akasema nitawaangamiza wote. Lakini kabla hajawaangamiza akamtuma Nuhu na ujumbe kuambia watu waingie katika safina. Na ni hiyo ndio ilikuwa njia moja ya watu kuponyoka adhabu ya Mungu, kuingia katika safina. Ungejitengenezea safina yako pembeni ya safina ya Nuhu, hiyo safina yako ingezama, kwa sababu Mungu ana njia moja ya kuwaokoa watu wake. Akamwambia Nuhu, hubiri ujumbe, watu waingie katika safina. Lakini watu wa wakati wa Nuhu wakakataa kusikia. Ufikirie mpendo, nyama zikasikia ujumbe, ng'ombe ambayo haina akili ikasikia ujumbe, bata ikasikia ujumbe, kuku ikasikia ujumbe, wakaponyoka adhabu ya Mungu, wakaingia kwenye safina. Lakini wanadamu ambao wana akili wakapuuzi neno la Mungu. Ndio hivyo inafanyika kila mara. Wakati ujumbe wa Mungu unatolewa, watu huwa wanapuuzi, watu huwa wanakataa ujumbe wa Mungu. Na njia moja ambayo Mungu alipana ili watu waponyoke, ili watu wakimbie adhabu ya Mungu, ilikuwa ni kuingia katika safina.
9
Commençons même au verset 18, c'est très bon.
kuanzia hata 18 ni vyema.
Car la prédication de la croix
Kwa sababu mahubiri ya msalaba
est une folie pour ceux qui périssent.
ni upuuzi, ni wala mazimu kwa wanaopotea,
Mais pour nous qui sommes sauvés,
bali kwetu sisi tuliookolewa
elle est une puissance de Dieu.
ni nguvu ya Mungu.
Alléluia.
Amen.
Aussi est-il écrit, je détruirai la sagesse des sages
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima
et j'anéantirai l'intelligence des intelligents.
na akili za wenye akili nitazikataa.
Où est le sage?
Yuko wapi mwenye hekima?
Où est le scribe?
Yuko wapi mwandishi?
Où est le disputeur de ce siècle?
Yuko wapi mleta ubishi wa nyakati hizi?
Watu leo wakati wanapokea neno la Mungu wanalipokea katika vichwa, lakini hapana katika moyo. Hapo ndo watu wanakuwa na ubishi, watu wanabishana na neno la Mungu. Hata neno la Mungu limesomewa kwao, watu wanalikataa, wanapendelea shule zao, wanapendelea teolojia, wanapendelea yale ambayo wamefunzwa shuleni. Na japo Mungu hawamusomi kwenye shule, Mungu anajifunua.
Mungu hayuko kwenye teolojia, Mungu anapatikana katika neno lake.
Amen.
Hasa neno la Mungu linasema ya kuwa Mungu ataangamiza hekima ya wale wote wenye hekima, atateketeza akili ya wale wote wenye akili, yote itaonekana ni bure. Oui, Dieu n'a-t-il pas convaincu la folie de comment? Dieu n'a-t-il pas convaincu des folies la sagesse du monde?
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia hii kuwa ni upumbavu?
Msikilize mstari wa 21. Car puisque le monde, avec sa sagesse, n'a point connu Dieu dans la sagesse de Dieu,
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake,
il a plu à Dieu
ilimpendeza Mungu
de sauver les croyants
kuwaokoa waaminio kwa nyimbo.
par les cantiques. Hapana. Hapo ndo utakuta leo katika makanisa wakati wote wanauachia nyimbo. Unaona watu wanafika, wanacheza, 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 na wakati wa kucheza hakuna ambaye atasinzia. Lakini acha tu mhubiri apande kwenye madhabahu, mhubiri anafanya dakika 5, watu wote, na kila mtu anaangalia kwenye saa, mbona anakawa, mbona anakawa? Nyimbo haziokoi,
Amen.
nyimbo haziokoi. Nyimbo kweli ni vizuri, nyimbo ni vizuri kwa sababu tunamsifu Mungu. Nyimbo zinafaa tu kwa kumuita Mungu katika makutano, kwa sababu Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa na maabudu.
Amen.
Wakati tunaimba tunamuita Mungu, kisha Mungu anashuka anasemezana nasi kupitia mahubiri.
Amen.
Ndio maana sisi hapa wakati mrefu tunauachia mahubiri. Il a plu à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication.
Ilimpendeza Mungu kuokoa waaminio kwa ule wendawazimu wa mahubiri.
Ni kupitia mahubiri ndo tumeokolewa.
Amen.
Hii mahubiri ambayo tunakuja kusikia, unatoka nyumbani kwako, unalipa fare yako, unakuja hapa kwa kanisa, unaketi hapo, mimi ninasimama hapa, ama mwingine mtumishi anasimama hapa, tunaongea tu, tunaongea tu, tuko tunasema tu, na hii kusema Mungu yuko na wapa uzima, kwa sababu Yesu alisema maneno yangu ni roho na uzima.
Amen.
Wakati unasikia neno la Mungu na uzima uko unaingia ndani mwako. Il a plu à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication.
Ilimpendeza Mungu kuokoa waamini kupitia ule wendawazimu wa mahubiri.
Alléluia.
Amen.
Loti wakati aliongea na wakwe zake, Biblia inasema kwa macho ya wakwe zake Loti akaonekana kama vile alikuwa anafanya mzaha. Wakati walimkamata kama vile mtu mwenye kufanya mizaha, Loti akatoka akawaacha. Wakatoka watu nne, Loti ama Lutu, mke wake na mabinti zake wawili wakatoka. Sasa wapendwa, wewe ambaye umetoka, unisikilize. Kutoka ni vizuri, lakini haitoshi. Kutoka ni vizuri, lakini kuingia, kufika ndo ya maana.
Amen.
Walitoka watu nne, lakini si wote ambao walifika. Kuna mmoja ambaye alibaki njiani, mke wa Lutu. Na mke wa Lutu alibaki kwa nini? Kwa sababu ijapokuwa alitoka, lakini Sodoma ilikuwa ingali katika moyo wake. Na Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, wakati iko anatupatia alama za kuja kwake, anatuambia hivi katika Luka, tunakaribia kumaliza, katika Luka mlango wa 17 mstari wa 32, Luke 17 verset 32.
Luka 17 mstari wa 32.
Ni neno ndogo tu, lakini wameachia mstari mzima, wameachia shairi moja hiyo neno kwa kutuarifu sisi wa Kristo. Yesu anasema souvenez-vous de la femme de Lot.
Mkumbukeni mke wa Lutu.
Tu.
C'est tout comme verset 32.
Na ndo mstari wenyewe unaishi hapo. Sentence
Souvenez-vous de la femme de Lot.
ni sentensi moja tu inasema, mkumbukeni mke wa Lutu. Basi
Alitoka, lakini Sodoma ilikuwa ingali ndani mwake. Mtumishi wa Mungu Nabii Branham ndo anasema le dernier coup d'œil
ile kuangalia tu mara moja hivi ya mwisho.
ya mwisho. Ijapokuwa alitoka, lakini katika kichwa chake mlikuwa anasema manake Mungu tu anaangamiza huo mji, manake Mungu tu anaunguza huo mji, hasa nyumba yangu, hasa gari yangu, hasa biashara yangu, hasa sijui nini. Bado Sodoma inaungua. Sodoma. Wakati akasema basi acha niangalie nyuma ya mwisho. Oh, acha nione nyuma ya mwisho. Wakati alitafuta kuona nyuma ya mwisho, akageuka chumvi. Mkristo, unasema umeamini, lakini unasema acha nikachukue tu glasi moja ya mwisho ya pombe. Unajua siku Yesu atarudi. Acha nikafanye uasherati ya mwisho. Unajua siku Yesu atarudi. Neno la Mungu linatuambia kesheni basi, kwa sababu hamjui ni wakati gani mwana wa mtu atarudi. Unaweza sema utafanya dhambi ya mwisho, kumbe Yesu anarudi na unabaki, kwa sababu nitaka tu kufanya dhambi ya mwisho, ninafanya tu ya mwisho na sitarudia tena. Dhambi ya mwisho, hiyo ya mwisho yako. Mke wa Loti aligeuka chumvi kwa sababu aliangalia nyuma ya mwisho. Na wewe ambaye umetoka, na wewe ambaye unasema unamwamini Yesu, kutoka ni vizuri, lakini kuingia ndo ya lazima. Kutoka ni vizuri, lakini haitoshi. Neno la Mungu linatuambia katika Wakorintho wa pili, 2 Corinthiens, Wakorintho wa pili mlango wa 6, 2 Corinthiens chapitre 6
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 17.
le verset 17. C'est pourquoi
Ndiyo maana
sortez du milieu d'eux.
tokeni katikati yao,
Wapendwa, hii dunia haina tena siku, haitapataka tena siku nzuri. Dunia iko inaangamia na vyote vilivyomo kwa sababu ya dhambi za hii dunia. Sasa neno la Mungu linatuambia sortez du milieu d'eux.
tokeni katikati yao,
Kutoka haitoshi. Mungu anaendelea. Et séparez-vous.
mkatengwe nao.
Sortez du milieu d'eux
Tokeni katikati yao na jitengeni nao, asema Bwana,
et séparez-vous, dit le Seigneur, ne touchez pas à ce qui est impur.
msiguse kitu kilicho kichafu,
Tokeni katikati yao na mjitenge nao na msiguse kitu kilicho kichafu. Et je vous accueillerai.
nami nitawakaribisha, nitawapokea.
Ni hapo ndo tutapokelewa na Mungu, hapo ndo tutakaribishwa na Mungu wakati tunatoka, tunajitenga na tunakataa kugusa kitu chochote kilicho kichafu. Kutoka ni vizuri, lakini haitoshe. Mtumishi wa Mungu ndugu Frank Job anasema ya kwamba ce n'est pas le commencement, mais c'est plutôt la fin qui sera couronnée.
Sio mwanzo, lakini ni mwisho ndio utatiwa taji.
Mwisho ndo utavikwa taji, mwanzo hapana. Kwa sababu hata kwa kufanya mbio watu wengi wanaanza, lakini ni mmoja ndo anafikia kumwisho, na ni ule ndo anavikwa taji, ni ule ndo wanaita mshindi. Nasi neno la Mungu linatuambia, neno la Mungu tuko tunatayarisha washindi, wale ambao watashinda dunia, wale ambao watashinda dhambi, wale ambao watashinda ulimwengu na yote yapitayo humu ndani, wale ndo watanyakuliwa, wale ndo watavikwa taji na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mwanzo ni vizuri, lakini sio mwanzo ambao utavikwa taji. Mungu atujalie neema, ijapokuwa tumetoka, lakini tujitenge na yote ambayo sio mapenzi ya Mungu. Hii ndo wakati wa kutoka mpendwa, kwa maana hii dunia Haina tena siku nzuri. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya, kwa maana siku ambazo tuko tunaishi, siku ambazo tuko tunaishi ni kama hizi ambazo zilitabiriwa na nabii Isaya. Isaya mlango 24, Isaya 24
Isaya 24
verset 19
mstari wa 19
à 20.
mpaka 20.
La terre est déchirée.
Dunia imepasuka,
La terre se brise.
dunia inatikisika,
La terre chancelle.
dunia inavunjika vunjika na kutikisika.
La terre chancelle comme un homme ivre.
Dunia inatikisika sana kama mtu mlevi.
Elle vacille comme une cabane.
Dunia inawayawaya kama machela.
Wapendwa, dunia leo imetikisika. Dunia leo inawayawaya. Dunia inapasuka. Hata viongozi wa dunia leo hawajui wafanye nini. Hii korona ambayo imekuja ndio imekuja kuweka mpaka katikati ya siku nzuri na siku mbaya. Kupitia hii korona, dunia haitakuwaka tena na siku nzuri. Mambo yataenda yanaharibika siku kwa siku. Muangalie, korona imekuja, watu wamekufa. Katika mwaka mmoja wazungu wamepata chanjo. Sasa wale wazungu wamepata chanjo, tena si chanjo moja tu, wamepata kama tatu kama nne, kwa sababu kuna Pfizer, kuna AstraZeneca, kuna Johnson and Johnson, kuna hiyo ya Rusi kule, sijui ni kitu gani huko.
Ndio. AstraZeneca
Maana chanjo zimekuja kama sijui nne ama tano kwa sababu ya ugonjwa mmoja, lakini wakati wanaleta chanjo ugonjwa nao unabadilika. Wakati wanaleta chanjo ugonjwa nao unabadilika, na watu wanaendelea kufa ijapokuwa hiyo chanjo. Watu wanaendelea kupata magonjwa ijapokuwa hiyo chanjo. Wapendwa, dunia imeharibika.
na aina mpya ya Delta.
Hapa sasa nyuma nyuma kuna ingine namna ya mpya ya virusi ya corona inaitwa Delta, nayo iko inaua watu huko India, sijui imefika sijui na Kongo, imeenda sijui na wapi, watu wanakufa. Dunia, Biblia inasema dunia inavunjika, dunia inawayawaya, dunia imetikisika. Kwa sababu gani dunia iko hivyo? Biblia inatuambia son péché pèse sur elle.
Dhambi yake imekuwa nzito juu yake.
Dhambi ya dunia imekuwa nzito juu yake. Kama dunia iko katika hii hali ni kwa sababu dhambi imekuwa nzito. Dhambi imekuwa nzito. Watu leo wameenda hata zaidi ya yale ambayo yalifanyika kwa wakati wa Lutu. Leo wale mashoga wanaletwa na kanisani. Leo kuna mapasta mashoga, kuna mapasta ambao wanabariki na ndoa za mashoga, mwanaume na mwanaume, mmoja jina yake Filipo, mwingine jina yake Francisco. Wanamuuliza sasa, Filipo, unampenda Francisco? Ndio, nampenda. Sasa na wewe Francisco unampenda Filipo? Ndio, nampenda. Kwa mamlaka ambayo nimepewa kama vile mchungaji. Wapendwa, Mungu hatavumilia hii dunia. Kama hakuvumilia Sodoma na Gomora, hii dunia nayo hataivumilia. Unaona mtu na nyama, mwanamke anaenda anafika kwa serikali na umbwa wake, ndo mume wake. Sema basi bwana meya, ninakuja, ninataka kufunga ndoa na umbwa. Okay, unataka kufunga ndoa na umbwa, wewe jina lako nani? Sijui. Jina yako, okay. Mimi jina langu Mariam. Okay. Wewe Mariam, sana umbwa naye jina yake nani? Umbwa jina yake Barthelemy. Okay. Sasa Mariam, unapenda Barthelemy? Ndio, nampenda. Sasa na wewe Barthelemy, unampenda Mariam? Hivyo. Sasa wanasema kwa sababu katika Kifaransa wanasema qui ne dit mot consent.
Ambaye hasemi neno, ina maana amekubali.
Mtu kama hasemi neno maana yake amekubali. Kama mtu hasemi neno maana yake amekubali. Kisi umbo umenyamaza maana yake umekubali. Nami nina wapendwa, Kizazi. Na kama sisi wa Afrika Mungu ametuepusha kwanza, korona haituui kama wazungu huko, ni kwa sababu sisi yale mambo hayakuanzia huku na huku kwetu haiko mingi. Iko na wapiga wao kwa sababu ni wao ndo walianza kuacha Mungu. Kama kuna mashoga huku waliiga wazungu. Kama kuna watu huku ambao wanalala na nyama waliiga wazungu. Sasa ni huko ndo Mungu anapiga kwanza. Na Biblia inasema son péché pèse sur elle.
Dhambi yake imekuwa mzigo juu yake.
La Bible dit elle tombe
Biblia inasema ameanguka, nayo itaanguka,
et ne se relève plus.
wala haitainuka tena.
Dunia inaanguka wala haitainuka tena. Kama kuna wakati wa kutoka, kama kuna wakati wa kutubu mpendwa, kama kuna wakati wa kujipatanisha na Mungu ni leo, kwa sababu dunia haitakuwa tena na siku nzuri. Biblia inasema imeanguka na haitainuka tena. Maanake siku nzuri duniani tusahau, hakuna kitu ambacho kitakuwa tena kama vile zamani. Tunaanza siku mbaya. Kama kasirani ya Mungu haijaanguka bado duniani, ni kwa sababu bibi harusi, kanisa la Yesu Kristo lingali hapo. Ndio kwa maana kasirani ya Mungu haijaanguka, lakini acha tunyakuliwe wapendwa. Biblia inasema hiyo wakati watu watatafuta kifo na hawatakipata. Leo wanadamu wanasema plutôt souffrir que mourir.
Bora uteseke badala ya kufa kuliko
Lakini hiyo siku wakati kasirani ya Mungu itaanguka duniani, itakuwa plutôt mourir que souffrir.
bora nife kuliko kuteseka.
Na watu watatafuta kifo na hawatakipata. Kama kuna wakati wa kujipatanisha na Mungu ni leo. Kama kuna wakati wa kutubu wapendwa, kuacha dhambi, kuachana na dunia, kujipatanisha na Mungu, kuamini Yesu Kristo na kubatizwa kwa jina lake katika maji mengi, wapendwa, ni leo. Kwa maana kuna wakati ambao watu watamtafuta Mungu na hawatampata. Na wakati tunasema kuhusu kutubu, si hiyo ambayo tunaona katika makanisa, mchungaji anafika anahubiri, sijui anafanya mchezo wa kuigiza kwenye madhabahu, anasema sijui mambo gani, analeta hadithi zake kwenye madhabahu, kisha anasema wangapi wanamkubali Yesu? Watu wanatia mikono juu. Sasa ninyi ambao mnamkubali Yesu, mrudilie hii ombi: Bwana Yesu, Bwana Yesu, usamehe makosa yangu, samehe makosa yangu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, futa jina langu katika, uandike katika kitabu cha uzima, andika katika kitabu. Alipotoka hapo anarudilia hizo dhambi zake. Hapana. Kutubu ni nini? Kutubu ni kujuta.
Amen.
Unajuta maisha ambayo uliishi pasipo Yesu, unajuta maisha ambayo ulipitisha katika dhambi, na unatoa kusudio ya kutokuyarudilia tena. Kutubu ni kubadilisha mwelekeo. Ufikiri, tunamalizia hapo. Kutubu ni kubadilisha mwelekeo. Ufikirie mtu ako hapa kwenye Tumaini, anasema ninakwenda Lang'ata, anakutana matatu hapo, anaingia ndani, anaenda anaenda, lakini anaangalia kwenye njia, mbona huko hakufanani Lang'ata? Anauliza mtu pembeni, sasa hii matatu inatupeleka Lang'ata? Anamwambia hapana, umeingia kwenye matatu ya kwenda Kiserian. Nimeingia kwenye matatu ya kwenda Kiserian. Sasa hapa ni wapi? Hapo umefika Ngoroi. Mimi nilienda Lang'ata, sasa nimefika Ngoroi. Kondakta, simama, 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 simama. Nimepotea. Nimepotea. Sasa mfikirie huyo mtu ambaye amepotea. Hata kama amepotea, hatatoka katika hiyo matatu bila kulipa fare. Atalipa. Analipa kwanza fare kwa sababu amefika Ngoroi, kisha atalipa zingine za kumrudisha ili aende tena Lang'ata. Mnadhani huyo mtu atarudi na yuko anacheka?
Nimepotea. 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 Hapana. Hata huzunika. Ndio kutubu hiyo. Hapana mtu ambaye anasema anamwamini Yesu na yuko anatafuna chewing gum. Mimi naamini Yesu pastor. Hapana, hapana. Wape kutubu ni kujuta. Wakati unaona ya kuwa umepotea. Hii ndo neno la Mungu ilisema. Kumbe Mungu ni mmoja, jina lake ni Yesu. Nami nilikuwa nikuabudu miungu tatu, nilikuwa nimepotea kweli. Kumbe ubatizo wa kweli ni katika maji mengi mjina la Yesu. Nami nilibatizwa namna mwingine. Oh, nilikuwa nimepotea. Kumbe nilikuwa nimepotea. Yesu, ninakuja kwako Bwana, unisamehe, unikubali. Nimekuja kwako Bwana, sitarudia tena. Hiyo ndio kutubu, sitarudia tena. Ninajuta wakati ambao nilipoteza katika dunia, ninajuta wakati ambao nilipoteza katika dhambi. Bwana, sitarudia tena. Kuna mtu ambaye anaweza akasema, hasa mimi mbona nimeshabatizwa, sasa nitabatizwa tena? Si ni kujibebesha laana. Humu katika Biblia, kila mtu ambaye alikuwa hajabatizwa katika jina la Yesu Kristo, wakati mitume walikutana naye, walikuwa wanambatiza tena, kwa sababu jina la Yesu Kristo ndio jina la ondoleo la dhambi. Ndugu, tusomee Matendo, tunamalizia hapo. Matendo 19 na mstari wake wa kwanza, anzia hapo
Matendo sura yake ya 19 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza hadi wa saba na waza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akapita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakamjibu, la, hatujasikia hata Roho Mtakatifu yuko.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohane.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani wamwamini Yesu.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 7.
Na idadi yao ilikuwa kama wanaume 12.
Na idadi yao ilikuwa kama wanaume 12. Wakati waliposikia ya kuwa inabidi watu kubatizwa kwa jina la Yesu, ijapokuwa walikuwa wamebatizwa mbele kwa sababu haikuwa kwa jina la Yesu, wakakubali kubatizwa kwa jina la Yesu ili wapate ondoleo la dhambi zao. Sasa ninyi, je, basi sinaomba kwanza nifanye shule ya ubatizo? Hapana. Wakati unaamini, kama unaamini saa hii na saa hii unaweza kubatizwa. Katika Biblia kuna mtu ambaye alibatizwa usiku wa manane. Wakati Paulo na Sila walikuwa kwa gereza, wakafungwa, nguvu za Mungu zikashuka, wakaimba, wakaabudu, minyororo ikakatika, milango ya gereza ikafunguka. Mlinzi wa gereza wakati alipoona ya kwamba mlango umefunguka, akazani ya kuwa Paulo na Sila na wengine wa wafungwa wametoroka, akataka kujiua. Paulo akamwambia usijiue kwa sababu tungali hapa, hatujakimbia. Sasa Matendo mlango wa 16, Actes chapitre 16,
Matendo mlango wa 16 mstari wa 29.
le verset 29.
29.
29.
Akataka taa ziletwe,
Akataka taa ziletwe, yule mlinzi
akarukia ndani akitetemeka kwa hofu.
akarukia ndani Tetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema,
Akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wapendwa, tafadhali kwanza, wapendwa, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Wakamwambia,
Ili mtu aokoke haombwi pesa, hapana. Kwa sababu ya wokovu wako Yesu ameshalipa msalabani. Ili mtu aokoke hapaswi kwenda kumtumikia pasta, hapana. Yesu ameshalipa msalabani.
Amen.
Ili mtu aokoke hapaswi kwenda kulima shamba ya pasta, hapana. Msikie jibu. Akauliza, nifanye nini ili nipate kuokoka?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku,
Msikie, akawakaribisha saa ile ile ya usiku,
akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa
akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa.
yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Yeye na watu wake wote wa nyumba wakabatizwa wakati huo huo. Mtu anabatizwa wakati yeye ndo analomba ubatizo. Si kwamba mchungaji atasema hapana, inakubidi kwanza usome Biblia mara 5 uanze mwanzo hadi Ufunuo. Hapana. Ambaye anabatizwa, Biblia inasema atakaye amini. Wakati mtu anaamini, papo hapo anaweza kupata ubatizo.
Amen.
Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutasimama kwanza kidogo ili tumuombe Mungu. Tutamuomba Mungu kulingana na neno ambalo tumesikia asubuhi ya leo. Tutambue siku na ujumbe wa siku. Tuna ujumbe leo, ujumbe ambao umekuja kututayarisha kwa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu yu mlangoni, wakati umekwisha. Ujumbe tunao leo wapendwa, unatutayarisha kwa kurudi kwa Yesu Kristo. Na neno la Mungu limetuonya sisi ambao tumeshaamini na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, linatuambia tukumbuke mke wa Loti. Kutoka ni vizuri, lakini kuingia ni vizuri zaidi. Kutoka haitoshi, lakini Mungu anatuomba tujitenge na tusiguse chochote kilicho kichafu. Msalaba mbele, dunia nyuma, kweli msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, kweli dunia nyuma, mie sitarudia, sitarudia,